Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Sasa mi sijui tunaomboleza, sijui tuna dance. Yaani unajua Chebkati, ukiangalia Chebkati kuna huyu Masai mwenye alimpiga na rungu kwa kichwa. Ledama, lakini mimi nasema ile rungu ili affect Chebkati. Hiyo rungu tu ili affect Chebkati. Kabla laana za Wakenya ziendee Chebkati, alikuwa ashapigwa kwanza na rungu na ikamuaffect. Kumaanisha Chebkati hata akiwa anapitia hiyo maumivu yote, Eldama Lakini hiyo rungu yako bwana, tunatakana tu tukaifanyie kwanza uchunguzi, tujue ilikuwa imebeba nini. Ndio tunawaambia acha, unaona hawa Wamasai mchunga ndege na rungu zao. Masai akikupiga rungu tu, wewe utaenda, si amesha, unaona Chebkati ameenda kwa mchanga sasa. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, Chebkati tumbo yake na tamaa ndio imemmaliza. Unaona, tukiangalia kama ule IEBC ule mwingine mwenye alikufanga anaitwa nani? Anaitwa Kivuitu. Kivuitu ni tamaa na tumbo ndio ilimuua. Kwa hivyo hapa Kenya ukijaribu tu kuiba haki ya Mkenya, mchanga imekuangalia. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Chebkati yeye ameshakufa, yake imesaulika. Zile mabilioni alikuwa amepatiwa, hakuna kitu amesaidika nazo. Hizo ndo zinaenda kutumika kununua jeneza lake, ndo zinaenda kutumika watu kukula, na wenye wanaenda kukula sio wenye walitafuta. Kwa hivyo chenye umepata kwa njia mbaya kinaenda na njia mbaya, njia mbaya. Alipata kwa njia mbaya, Wakenya wamekufa, Wakenya wengine hata anafuata tu nyuma. Tukiangalia kina Bibi Pendo wako hapa. Naona tukiangalia Wakenya wamekufa, vijana wadogo, wanadada, kina mama, watu walikuwa wanachomewa manyumba nini. Sasa Chebkati yeye ni kama tu anafuata nyuma, lakini kuna wenye walishakufa mbele. Na ndo unakuja unapata, nimeuliza swali, saa hii ni kusherekea ama ni kuomboleza? Yaani tumeshindwa. Unaona? Kwa sababu ukiangalia chenye Chebkati amefanyia watu, surely ni uchungu sana, ndio ni Mluya mwenzangu. Lakini mimi nasema hivi, mwana IEBC mwenye anaenda kukuja, I learn from Chebkati na Kivuitu.
Kabisa.
Learn from Chebkati na Kivuitu.
Na Isaac pia ni mlemavu.
Naona Isaac anatembelea wheelchair.
Wheelchair.
Yeah? Na bado wengine ndio waliendanga exile. So ile kitu yenye iko, wewe ambaye unakuja, usidanganyike na mabilioni. Usiitwe kando kwa bedroom, uambiwe tunakuchekeshea hii. Usionyeshwe sijui nini. Wewe tendea Wakenya tu vizuri. Maana usipowatendea barabara ni ile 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 tu ya Chebkati na ya kina nani Kivuitu. So kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko ukiangalia by the way, unaona hii Kenya, as long as tu umekuwa tu mtu mbaya, hata sikulikuwa na mtu anaitwa Waweru Mburu. Waweru Mburu vile alikufa, uliona hata MP akienda pale? Hakuenda pale. Maana as long as wewe tu uko against tu, unaona hakuna hata Chebkati matanga yake sijui hata sijui baba Raila ataenda pale kweli. Sijui. Lakini Raila ni mimi naona tu akienda pale, unajua Raila anakuanga wa kusamea. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi, nikitoka kwa Chebkati nataka niseme hivi. Nimeona Gachagua, nimeona Eugene Wamalwa, nimeona na Kalonzo. Ati wanasema wanaita Raila kuja wasaidie. Sasa mimi nikijiuliza, Kalonzo yeye alikuwa amejitoa anataka kusoma president. Sasa hii Kalonzo amevua ile kiatu, anataka Raila kuja wasaidie. Ukiangalia mtu kama Gachagua, ati Gachagua anasema ati wanapanga ati walete Raila ati wakuje wasimame na yeye akuja watolee Ruto. Bwana, wacha niwaambie, huyu Ruto ni mtoto wa kisiasa wa Raila. Na Raila ni miaka mingi amepigana atoe hii kiti kwa mikono ya watu wa mlima. Na tayari ishatolewa. Kwani Raila ndo atakuwa mjinga tena aenda apige Ruto arudishe hii kiti mali alikuwa anataka itolewe? Bwana, mwache kutupima wazimu bwana. Hii kiti ilishatolewa na Raila furaha yake ni ile hii kiti itoke kwa mikono ya mtu wa mlima. Maana nakumbuka tulikuwa na NASA. NASA ilikuwa inasema NASA hao. Ilikuwa inasema hii kiti izunguke Western, Nyanza na wapi? Na Coast. Sasa tunataka mahali izunguke huko. Ati wengine wanakuja kusema bwana Kalonzo, wewe kama ulipotea njia ulipotea. Unaona? Mimi ile kitu mimi nasema Eugene Wamalwa, kama wewe uko unafikiria Raila atakuja kuwasaidia, hiyo ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana. Hii kiti tulishachukua na hatuwezi irudisha, na tukiirudisha tutakuwa wajinga. Na wacha nikuambie, watu wa mlima ni wajanja sana. Wanajificha ndani ya makabila hizi zingine ili hii kiti warudie. Sasa sisi tuanze kupiga Ruto. Wacha niwaambie bwana, kama kiti imetolewa mahali, Lazima tujiulize hii kitu vile imetolewa huko na hao wanakuja kujificha ndani yetu. Msikubali bwana. Ni kama fisi ingie katikati ya mifugo, itakula imalize bwana. Sasa fisi ni Gachagua, fisi ni hao watu wa mlima. Mliona juzi tu mambo ya AU, vile ati baba ameanguka, watu walikuwa wanasherehekea na wapi? Si ni Wanyeri? Na Gachagua anatoka wapi? Si anatoka Nyeri? Eh? Gachagua amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Anaongea mazuri kwa mdomo lakini ndani ya moyo anasema wacha tu wajaribu waingie box yangu, nitawararua, wewe.
Nani anasema?
Gachagua anasema tu mjaribu muingie box yake, jaribuni tu muingie box ya Gachagua, ndio mtajua yeye amevaa ngozi ya kondoo kwa maneno, lakini ndani ya moyo hey, wengine mtapelekwa Kamiti, wengine sijui mtapatikania wapi. Kwa hivyo lazima tujichunge, ni nini tutafanya tunapoenda kupiga kura. Thank you.
Idwa ijai kwa bwana.
Dong in iyuda kae. In makore kidonjo
Yuda ka.
Wewe ndio utamaliza. Wewe unajua unamalizanga.
Namaliza nini? Mimi naongea.
Wewe umalize.